Ndio mwanamichezo, msimu wa sikukuu ndio huu ambao unaendelea. Natumaini kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia kila siku utakuwa unaburudika kweli kweli kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo, na leo nazungumza michezo hapa na Gharib Mzinga, mmoja wa watu ambao wanaizungumzia vizuri sana michezo, sio tu katika soka la Tanzania lakini pia duniani kwa ujumla, na amepata nafasi ya kutangaza mechi tofauti tofauti. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumzia kubwa zaidi mchezo wa Young Africans dhidi ya Kurugenzi, lakini pia tutapitia mchezo wa Simba dhidi ya Eagles Sports Club ulioisha kwa goli 8 zikienda kwa Simba Sports Club. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, bila kuwasahau Johnson Traders wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Nizungumze na Gharib Mzinga, huko vizuri?
Nashukuru kuna Buguruni Chama alafu kuna Buguruni Aziz Ki.
Yaani Buguruni Aziz Ki vipi?
Ah, hii si Buguruni Chama. Huku Buguruni Aziz Ki.
Yaani unaposema Buguruni Chama na Buguruni Aziz Ki, hiyo hamna, ila kuna Buguruni Chama pale kabla hujafika Tazara.
Okay, sawa, nilikuwa sifahamu.
Kwa ufahamu. Au wewe ndio ulikuwa unataka kusema kwamba iwepo na Chama Aziz Ki?
Waweke Buguruni Aziz Ki.
Itapendeza.
Itapendeza Buguruni Chama, Buguruni Aziz Ki. Waanzishe tu mtaa pale Buguruni uitwe Aziz Ki. Ili wa balance. Unajua hizi rangi. Cha huku na huku lazima kiwepo iko iko.
Kula chote.
Sasa umesema tu Buguruni Chama, afu Buguruni Aziz Ki uhitaji.
Sawa. Ya Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya Eagles Sports Club. Mchezo ukitamatika kwa dakika 90, goli 8 zikienda kwa upande wa Simba. Hat-trick kwa Moses Phiri, lakini pia tunaona mtu kama Clatous Chama anapata nafasi ya kufunga, Sakho akifunga moja ya magoli ambayo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Unaweza ukatupitisha angalau kwa uchache wakati unatangaza kwenye chumba cha matangazo ilikuwaje, lakini pia cha tofauti ambacho ulikishuhudia kwenye mchezo ule?
Aise, kwanza nilikuwa nafahamu daraja la Simba na daraja la Eagle yani wameachana mbali sana. Eagle yuko ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, alafu Simba yuko top of flight. Simba ambayo wapo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na wapo kwenye pot C, maanake sio dhaifu kwenye hiyo hatua, yupo kwenye pot C. Quality ya wachezaji wa Eagle na wachezaji wa Simba nilifuatilia. Wachezaji wa Eagle nikawa nimewajua wachezaji wao akina Raja Bodas, at least ndo mchezaji ambaye ana experience. Goalkeeper yule Masa Godson ana experience, kacheza huko nyuma Mgambo sijui. Kuna Juma Chikongo ambaye wengi wanafahamu jina la Mjeshi. Alikuwepo kwenye midfield. Wale yani kuna baadhi ya wachezaji ambao nawajua yani nawajua tu. Wachezaji ambao kwa ujumla wao na uchanga wa timu yao na ligi ambao wanashiriki, nilikuwa najua lazima nifanye maandalizi makubwa kuelekea katika huu mchezo ya kuandaa sauti yangu, sababu nilikuwa najua yatafungwa mabao mengi.
Yaani ulishajua kwamba magoli mengi yataenda kufunga kwenye mchezo huu.
Yes, nilikuwa naamini hivyo, Simba atafunga mabao mengi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora au kwa sababu ya yale ambayo tumeshuhudia kabla ya mchezo dhidi ya Simba na Eagles?
Ndio hayo ambayo nimezungumza mwanzoni kwamba nawajua Eagle kwa experience yao ya mashindano, aina ya wachezaji ambao wako nao, aina ya daraja ambalo wanashiriki kwa ujumla wake, nikapata picha kuna mabao mengi. Kwa hiyo wakati naelekea kwenye mechi nilikuwa nimeshafanya maandalizi ikiwemo maandalizi ya sauti kwa ujumla wake. Kuna vitu ambavyo unavifanya kuhakikisha sauti haikatiki. Kwa hiyo nilikuwa najua tu nitasherehesha magoli mengi, lakini bado ilitaka kuniletea shida. Bao la kwanza, unajua kuna ile goli unasherehesha tu kawaida, goli ambalo limefungwa kwenye mazingira ya kawaida, lakini kuna mbao mwingine, kwa mfano ule mbao wa Sakho au ile bao la Moses Phiri kama sikosei la hat-trick. Ni mabao ambayo lazima uraise sauti yako, lazima ipande juu. Hasa ukipanda sometimes unaona bado kama sauti haiendi vizuri. Nilichokuwa nakifanya sasa, unaleta experience kwamba hapa likifungwa goli sasa hivi sina haja ya kupunch kwa nguvu, naenda na details. Yaani goli nafungwa mimi nataja details kwamba hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo likifungwa goli nasema goli la 8 ili inamaanisha nini? Kwamba mechi zilizopita Azam alicheza na Malimao ilikuwa hivi. Yaani unatoa maneno kuliko kusherehesha kwa kuhype kwenda juu zaidi, na lengo kuu ni hiyo kukimbia kuharibu sauti. Kwa hiyo nikafanikiwa kuzimaliza dakika zote 90, sauti bila kukatika. Nashukuru nimetoka pale nikafanya pia mambo ambayo Inarejesha tena sauti katika ubora wake ili isiharibike. Ukiwa unafanya sana commentary, sauti una punch sana, kuna muda sauti kama inataka kuharibika. Kwa hiyo unarudisha tena sauti kwenye mazingira yake ya kawaida. Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu, sauti imerejea tena.
Sawa, wakati tunazungumza kabla ya mechi yenyewe ulisema kwamba utarajii kuona Chama akianza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ingekuwa ni mlima mzito sana mbele ya Eagles, lakini kikosi kilivyokuja kutoka cha Juma Ramadhani Mgunda, tukashuhudia Chama yuko ndani, Sakho yuko ndani, Moses Phiri yuko ndani, Momo Watara pia akipata nafasi ya kuanza na wachezaji wengine ambao tumezoea kuona kwenye kikosi cha kwanza. Nini ambacho ulikiona kwa Juma Ramadhani Mgunda ambacho alikiwazia tofauti na wewe ambacho ulikuwa unakiwaza kabla ya mchezo?
Actually mimi nilikuwa nafikiria Jimson Mwanuke nitamuona pale, Erasto Nyoni nitamuona nyuma pale, Mkoba, Nasoro Kapama ataanza katika mechi, Victor Akpan kama ambavyo amemwanzisha pia mwalimu, nitarajia ningemuona Gadiel Michael. Lakini bwana wewe story okay.
Yanga full mkoko
Kapakia, yani kapakia afu gari imejaa. Umeona? Sababu ambao wachezaji ambao wameweka pale almost ni wachezaji ambao kinaweza kikaa kikosi cha kwanza pia cha Simba. Labda ni Kennedy na Mohamed Ouattara ambao nao kwenye serious match wanaweza kucheza wote wawili. Let's say Joash hayupo kwa matatizo yoyote na Henok hayupo, wanacheza hao na hausemi kwamba ni kikosi cha pili, bado utasema tu ni kikosi cha kwanza kutokana na ubora wao wa hao wachezaji wote wawili. Lakini nilikuwa surprised sana kuona hadi Chama Pape Sakho yuko ndani, Moses mbele ya Igo.
mbele ya Eagles.
Nikaona hapa bwana, hapa Mgunda hataki maskhara kwenye hii mechi, hataki maskhara yoyote, hataki kushinda kwenye hii mechi. Lakini pia baada ya mechi kumalizika, Mgunda aliojiwa akazungumza kwamba wao walikuwa wanahitaji tu ushindi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kuna sura mpya aliziingiza na akaziingiza sura zenye ambazo zimezoeleka kuziona. Sura mpya ni Victor Akpan, Kenneth pamoja na Mohamed Ouattara ambao hawakuwa wanapata nafasi ya kwanza mara kwa mara. Ameziingiza zile sura, lakini pia Nasoro Kapama alitokea bench, Nelson Okwa alitokea bench pia akaingia. Ndio hao wachezaji ambao walikuwa hawapata nafasi ya mara kwa mara wakaanza. Kwa hiyo nafikiri alichoamua kukifanya Mgunda ni kujihakikishia ushindi kwa 100%. Umeelewa? Yaani 100% ashinde ile mechi, na akafanikiwa kupata ushindi wa 100%. Walicontrol sana mchezo, walifanya kila kitu best. Kila kitu walifanya wao. Mpaka kuna muda akawa anatangaza magoli, nikawa nasema Joseph Kanakamfumu, huyu kocha wa Eagle, ukimuuliza wapi timu yako inakosea, atakujibu quality, quality, quality. Simba wana daraja bora la wachezaji ukilinganisha na wao, wachezaji ambao klasi yao ni kubwa, sio tu kwenye mazingira ya Azam Sports Federation, kwenye mazingira ya Afrika kwa ujumla. Unazungumzia wachezaji ambao wamewahi kufanya makubwa Afrika, umeelewa? Hawajawahi kufanya makubwa kwa maana ya kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini Afrika inawafahamu. Mfano Pape Ousmane Sakho, Afrika inamfahamu, ameshawahi kubeba tuzo ya Afrika. The like of Clatous Chama amechezea klabu ambayo msimu uliopita yeye kaondoka ikaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Yeah, kama hiyo timu yake imekuwa na hadhi ya kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho, manake na yeye sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa. So huo wasifu unakuonesha size ya timu hizi zote mbili. Kwa hiyo kilichotokea hakikuwa surprise kwa maana ya matokeo, nilikuwa nimeshajiandaa nacho, nilikuwa nimeshakifikiria, lakini kwa kalile booster Mgunda da unapiga nyundo mende. Yeah.
Kuna wale ambao wanasema kwamba pengine ni hasira za matokeo ya mwisho katika michuano hii, kwa sababu Juma Mgunda wakati upo Coastal alifika mpaka fainali na Young Africans akaenda kwenye matuta akatolewa. Simba wao walitolewa hatua ya nusu fainali na Young Africans. Kwa hiyo anaanza mambo yale ya beauty beauty yalimpa hasira, akasema hapana, sitaki kufanya masiara, nianze kazi huku huku mwanzoni nimalize.
Sio tu hasira, huu ni msimu mwingine. Simba kwenyewe ameshachukua ubingwa mara kadhaa, kama sikosei mara tatu wa hili kombe. Alishawahi kuchukua mara mbili mfululizo huko nyuma. Kwa hiyo sio hasira in such, isipokuwa kutaka kujihakikishia ushindi. Uweze kuweka hasira kwa Eagle. Wewe ulifungwa na Yanga last season, unaweka hasira kwa Eagle? Hapana. Plan ilikuwa Mgunda ajihakikishie ushindi kwa 100%. Awajue Eagle. Eagle wana faida ya kuwajua Simba.
You never know Joseph Kanakamfumu angekuja na mpango gani katika mchezo. Hakuwa na nafasi Juma Mgunda ya kuwastudy Eagle. Mechi zao wala hazioni maskini. Wala hakuna anaye rekodi mechi zao. Kwa hiyo alikuwa ajua anaenda kucheza na timu gani. Kwa hiyo akapiga booster kubwa, iliingia uwanjani likapambana na adui ambaye humjui sura yake iko vipi. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea jana. Kaweka booster kubwa na Simba akacheza kwa tahadhari zote, kwa anajua tunacheza na timu ambayo hatujui wanachezaje. Lakini walivyoanza tu mechi wakaanza kuona quality kwa wao ni ndogo ukilinganisha na Simba. Wakafanya kila kitu bora uwanjani, wakafanikiwa kupata mabao 8. Moses Phiri alikuwa anacheza kama anacheza na Ahali, yani kama anawataka tena, yani anafunga, anarudi afa anawataka tena. Shot on target 8, mabao 6. Maana yake mashuti mawili tu ambayo lilenga lango mpaka kwenye mabao 6. Mashuti mawili tu yalilenga lango, the rest yote ilienda katika nyavu.
Sawa, leo pia kuna kazi nyingine, bingwa mtetezi Young Africans anashuka katika dimba lile la Benjamin Mkapa mbele ya Kurugenzi majira yale ya saa 1 kamili za jioni. Maoni yako wewe ni yapi kuelekea katika mchezo huo, ukizingatia ni kama vice versa, kile ambacho kilitokea jana ndio kama ambacho kinaenda kutokea leo? Ni kama Kurugenzi wanaifahamu sana Young Africans, Young Africans hawaifahamu sana Kurugenzi.
Yeah. Sio matokeo ya Azam ya goli 9, matokeo ya Simba ya goli 8 sio kioo cha Yanga katika mechi ya leo. Umeelewa? Haimaanishi Yanga wataenda kupata ushindi mnono au kushinda lazima wakashinde kwa sababu huko nyuma ilitokea kwa hawa hivyo wamecheza na timu za madaraja hayo. Hapana, story inaweza kuwa tofauti. Mpira wa miguu na maajabu yake. Unaweza ukafanya kila kitu bora uwanjani, ukatengeneza nafasi nyingi uwanjani kuliko mpinzani, ukacontrol game kwa ujumla wake, lakini ukashindwa kuweka mpira wavuni na ukaimaliza mechi bila kuweka mpira wavuni, na ukaenda kwenye extra time, ukaenda kwenye penalty shootout, ukapoteza, ukatoka. Hiyo inatokea, sio? Yanga wanaingia kwenye mchezo akiwa favorite. Timu ambayo inapewa nafasi, timu ya kwanza uwanjani inapewa nafasi kwamba wanaenda kumfunga Kurugenzi. Kurugenzi anaingia kama underdog, anaenda kucheza na Yanga. Mpango wa kuweka booster la kikosi cha kwanza kwa Nasruddin Mohamed Nabi ambaye ni Cedric Kaze pia yuko naye katika benchi ambaye atasimama, hiyo inaendelea kubakia kwao. Maamuzi ni ya kwao, kuweka kikosi cha kwanza ama kikosi cha pili. Lakini tunachofahamu sisi kwamba Yanga ni timu ya kwanza uwanjani. Kurugenzi wana kazi ya kwenda kuwazuia Yanga wasiwafunge. Umeelewa? Yanga wanaenda kucheza na Kurugenzi, wanataka kufunga mabao mengi. Huo ndio tofauti. Sasa kwenye mazingira hayo unaona unaenda kushuhudia mchezo timu mbili zenye objective tofauti, lakini nani ambaye ana nafasi kubwa ya kupata matokeo? Ni Yanga Afrika. Kupata matokeo ndio jambo la maana kwenda hatua inayofuata, wala sio kufunga mabao 50 90. Hapana, bao moja linatosha kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa kukifanya ni kushinda, kama ilivyo kwa Kurugenzi, wanachotakiwa kukifanya ni kushinda kwenye hiyo mechi ili uende hatua ya 32 bora. So kwangu mimi itakuwa mechi nzuri, experience kwa wachezaji wa Kurugenzi na Kurugenzi. Wana faida kuwaona Malimao, wana faida kuwaona Mtama Boys wanangu hawa, wana faida ya kuwaona Eagle. Pengine wameona wapi walikosea, waliteleza wapi, makosa gani ambayo waliyafanya, alafu wakabadilisha kile ambacho wamekiona ili wabadilishe watakachokizalisha katika mechi na Yanga. Naamini huenda tukaona sura tofauti ya mchezo tofauti na tunavyofikiria.
Sawa, Gharib, nikukumbushe umekuwa na bahati kama sio kama sikuwa nakosea, umepata fursa ya kutangaza hat-trick katika hivi vilabu vikubwa. Ulianza na ile ya Zalani ambayo alifunga Fiston Kalala Mayele, umetangaza pia ya hat-trick dhidi ya Singida Big Stars ambayo alifunga Fiston Kalala Mayele. Umeitangaza pia hat-trick ya Moses Phiri ambayo amefunga dhidi ya Eagles Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizi hat-trick zote zimefungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tofauti wa mashindano, moja ikiwa ni Champions League, moja ikiwa ni ligi kuu, nyingine ikiwa ni kombe la FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Ipi ni favorite kwako? Ipi ni hat-trick bora sana ambayo uliitangaza kati ya hizi hat-trick ambazo umezitangaza, hizi tatu ambazo nimekutajia?
Hat-trick bwana, zote ni nzuri honestly.
Lakini kuna ile ambayo ilikuwa nzuri sana.
Uzuri wa hat-trick labda aina ya magoli ambayo yanafungwa, utaangalia hapo aina ya magoli ambayo yanafungwa, lakini kama haitoshi utaangalia aina ya mpinzani ambaye anafungwa. Kwa minajili hiyo, kwangu mimi hat-trick bora zote ni bora, ila bora zaidi kutokana na tension ya mchezo, mazingira ambayo mimi yameni surprise. Mimi hebu nikwambie ukweli, mimi nilikuwa naamini Singida atakuja kumbana mbavu Yanga uwanja Benjamin Mkapa. Yaani nilikuwa naamini baada ya wengi kuonekana wameshindwa, Singida hiyo biashara inaweza kuifanya. Da, Mayele. Mayele bwana akaweka hat-trick, sio? Kwa hiyo kwangu mimi ile hat-trick ya Mayele katika mechi dhidi ya Singida, mechi ambayo mimi nilikuwa naichukulia sura tofauti, mechi kubwa ukilinganisha hizo mechi nyingine zote ambazo tumezungumzia, mechi ya Simba na Eagle, come on, kafunga mabao 4, sio hat-trick tu, kafunga mabao 4 na katolewa, hakumaliza mechi. Umeelewa? Chama Clatous kaeka mabao 2. Kulikuwa kuna nafasi ya Moses Phiri kuandika mabao jingine. Kuna moja alikuwa ameshaingia na box goli la kwanza la Chama, akafanywa madhambi. Kama angeamua kuanguka, of course alianguka, lakini kulikuwa na advantage ya Chama. Kama bila advantage ya Chama pengine angeandika msumari mwingine wa 5. Kwa hiyo unaona kuna urahisi fulani ambao Moses Phiri alikutana nao kutokana na mpinzani, kama ilivyo kwa Fiston katika mechi dhidi ya Zalan. Umeelewa? Ni mechi ambayo title yake ni kubwa, Champions League. Hiyo ndo title. Lakini ukija uhalisia wa mpinzani Zalan kutoka Sudani Kusini. Zalan ambao kama tukirecall hapa matatizo yao ni mengi sana. That time walikuwa na matatizo mengi sana, mengi ya wao kupoteza ule mchezo. Sijui kama kuna timu yoyote ile ya Tanzania ambayo inashiriki NBC Premier League itapoteza wanapokutana na Zalan. Sidhani kama kuna hiyo timu
Yaani timu yoyote ile inaweza kuifunga.
yoyote katika ligi kuu ya NBC Premier League, nakwambia hakuna timu ambayo inaweza kupoteza kwa Zalan.
Gharib.
Labda tu mpira unadunda, unajua ile kwa mpira unadunda, lakini when it comes quality na kutoa nafasi, hakuna timu hiyo. Hakuna.
Hata ukiangalia kule mwishoni mwa msimamo kule hamna
Unafikiri Polisi Tanzania yuko mwishoni mwa msimamo, hafungwi na Zalan. Chukua maneno yangu. Kwa hiyo sioni kama ni mechi ambayo unajua Yanga hata zile mechi zote mbili, ile mechi ya kwanza na hii ya pili, Yanga wamefunga yale mabao ni kidogo sana, kama unazikumbuka vizuri zile mechi. Wamekosa mabao mengi mno. Tena kama ile mechi ya kwanza ndo kabisa, chances takriban 6-7 clear chance Yanga wanakosa. Umeelewa? Kwa hiyo walikuwa na nafasi ya kuandika hadi mabao 10 plus. Nafasi ilikuwepo. Fiston kaandika mabao 3, tampa credit, hat-trick yake ilikuwa nzuri. Lakini ile ya Fiston na Singida kwa aina ya mpinzani ambaye amekutana naye pale ndo nampa credit Fiston. Bao la mwisho nakumbuka la hat-trick, Joyce Lomalisa ana slide upande wa kushoto huku anaingia afu anapiga v-pass. Fiston ulivyokuja hivyo hivyo akaiweka hiyo, yani imekuja kama anaagana nayo mali na jaka katika wavu. What a goal. Hat-trick kwa Fiston Mayele kwangu mimi ndio ilikuwa hat-trick bora zaidi msimu huu dhidi ya Singida Big Stars.
dhidi ya Singida Big Stars. Sawa, nimekupata vizuri kwamba mwanamichezo pia na wewe una nafasi ya kuchangia na kusema kwamba hat-trick yako ipi ni bora zaidi kwa msimu huu ambayo umeweza kuishuhudia. Ya Gharib tumeshaifahamu ni ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mechi ambayo ilichezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.